Urembo unaofanyika kwenye miili ya binadamu unatakiwa uwe ni wenye kuilinda afya na si vinginevyo. Lakini kama ni urembo na vipodozi ambavyo vinaleta madhara katika afya yako, katika mwili wako, huo sio urembo wala sio vipodozi. Kwa hiyo kubwa ambalo tunatakiwa kuliangalia wote ambao tunajihusisha katika sekta hii ni kuzingatia kwamba vipodozi na vitu ambavyo tunavitumia kwa ajili ya kujiremba vinachangia katika kulinda, kuimarisha afya zetu na si vinginevyo. Mkemia atazungumza hapa. Tunaendelea kusisitiza umuhimu wa kutengeneza bidhaa za vipodozi na urembo ambazo hazina madhara ya kiafya, na hususan tunazungumzia viambata vyenye sumu, kwa mfano mercury, hydroquinone, na zote hizi mkemia atazizungumza, ni hatari zaidi kwa afya zetu. Unajua saa nyingine tunaweza tukadharau kwa sababu mtu anasema mbona mimi nimetumia miaka 10 20, lakini ndugu zangu, ukweli ni ukweli. Viambata vyenye sumu vina madhara makubwa sana katika miili yetu. Sasa hivi tunashuhudia ongezeko la magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Zipo sababu mbalimbali, lakini ikiwemo na matumizi ya vipodozi yenye viambata vyenye sumu. Tunaona ongezeko la magonjwa ya ini na figo, tunaona ongezeko la magonjwa ya saratani, tunaona ongezeko la magonjwa ya moyo. Na nikitolea mfano, Grace amezungumza vizuri na ndio maana nilifurahi, kwa sababu tusipoambiana ukweli pia hatutafika kule ambako tunataka kufika. Tukiangalia tu ongezeko la wagonjwa wa saratani mwaka 2005 Tanzania, kwa kutumia takwimu zetu za taasisi hospitali ya Ocean Road, tulikuwa na wagonjwa wa saratani kama 2416. Lakini mwaka 2018 wagonjwa wa saratani wameongezeka mpaka 7649. Kwa mnaweza mkaona wagonjwa 2000 mpaka wagonjwa 7000. Moja ya sababu ya saratani ni pamoja na matumizi ya vipodozi ambavyo sio salama. Kwa hiyo wakati tunakubaliana haja ya kuimarisha sekta hii ya urembo na vipodozi, ipo haja pia ya kukumbushana kuhusu masuala ya afya. Kwa hiyo kubwa ambalo nataka kulisisitiza, nimeangalia wote ambao wanatengeneza vipodozi, kwa lazima tuhakikishe utengenezaji wa vipodozi unazingatia masuala ya afya. Sisi kwetu Tanga tulikuwa tunasingwa, watu wakiolewa hamna mambo, unasingwa tu kwa kutumia machicha ya nazi, liwa na nini tena, nimeshasahau siku hizi mambo mengi manjano, mambo mengi na Zanzibar. Kwa hiyo yani turudi, na watu walikuwa wanapendeza, na kwa kweli watu walikuwa wanapendeza. Ukiwekwa ndani mwari wiki moja mbili, ukitoka mwari kweli mtu anakushangaa, wala hujatumia kiambata chenye sumu. Sasa kwa nini tusirudi kule kwa zamani? Najua tunataka shortcut, hatuna muda wa kukaa wiki mbili kusingwa, lakini mimi naamini bado tunaweza tukapata product ambazo zitaweza kutusaidia tukaendelea kubaki warembo na watanashati.